Anafanya mambo makubwa sana ndani ya maisha ya watu, na hiyo ndio ilikuwa inakosa ndani ya watu, na ndiposa hawa vipofu wawili waliweza kumfuata Yesu kwa pakubwa, lakini Yesu alikuwa anaangalia kitu ndani yao. Bwana asifiwe. Hawa wanaambiwa na Bwana, mnaamini ya kwamba ninaweza kufanya hiyo? Hebu imagine hawa watu wamefuata Yesu, wametembea na Yesu muda mrefu, wamemfuata mahali distance refu kabisa, lakini Yesu anawauliza, wakati swali yake ya kwanza anawauliza, je, mnaamini ya kwamba ninaweza kufanya hilo? Hilo ni swali ambaye mpaka siku ya leo Bwana huwa anauliza ndani ya types ya aina hiyo ambao tuko ndani, ambao tuko, ambaye bado mpaka saa hii Bwana anataka kujua tu, wewe unaamini ya kwamba Bwana anaweza kufanya mambo fulani. Haleluya. Kwa sababu kuna mambo wewe unaamini, lakini hata katika hiyo kuamini kuna mahali ikifika wewe unakata hiyo kuamini. Tunaposoma maneno haya katika kitabu cha Luka 10 na hiyo 10 tumesema na verse 38 mpaka 40, tunapata hadithi ya aina hiyo ya mtu ambao ni hawa ambayo hata kutumika anatumika yeye kwa services anafanya, yeye anaweza kuwa preacher, yeye anaweza kuwa hata mgombezi, yeye anaweza kuwa anatumika kwa njia mbalimbali, lakini when tunakuja katika mata ya faith, yeye bado ako na shida. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa tunaona kuna huyu mama tunaita Martha. Na Bible inatuambia ya kwamba huyu mama alijishughulisha sana. Hizo ndio sasa tunaita huduma, si ndio? Alijishughulisha na njia kubwa sana. Alikuwa hapa na pale, kazi hapa na pale, hapa na pale. Na Yesu akamwambia hapana, hii mambo mengi unafanya si ndio mambo inatakikana. Bwana asifiwe. Hii inakujia kwetu kama vile unaona sisi tunapenda sana vituko vingi, na ndio sababu kuna watu unaweza kuta ni watalii. Shida si nini? Ni type aina fulani yetu. Hawa unakuta wako Prayer Mountains hapa. Sisemi Prayer Mountains, mimi sipigani na hiyo kitu, na kwa sababu mimi ni shabiki kwa hiyo kitu. Lakini unasikia kuna semina fulani yeye ako pale, unasikia kuna ile sijui ni nini imewekwa training sijui gani, yeye ako hapo. Kuna Bible school zingine zimewekwa ziko nyingi, unasikia mpaka kama mwingine aliniambia sasa niko na purchase my doctrine. Inaitwa doctrine ama doctorate. Nina purchase doctor. Sasa nataka kuwa doctor. Doctorate. Ninafuata sasa kupata doctor kwa sababu hizi zingine nimefanya. Alafu nikamuuliza sasa, mimi nikaanza kumuenjoy. Mimi naye naenjoyingi mtu kumbe. Hapo ndio nilijua. Nikamuuliza na sasa na una mtu anafanya nini ndio akuwe professor? Maana sasa mimi naona wewe hiyo ni kama umeshamalizana nayo. Akasema hii ni kweli. Hii ni kama nimemaliza doctorate, haina kazi mingi, ninataka sasa kufuata kuwa professor baadaye. Na akaniambia vile anataka kuwa professor. Tumefuata. Bwana asifiwe. Tunafuata mambo kabisa. Kuna type yetu ambao tunafuatana na vitu hiyo kabisa. Lakini Yesu akaambia Martha, inahitaji tu kitu moja, faith. Inahitaji tuwe kukaa katika Bwana na kumimina mambo yako kwa Bwana. Na ukitaka kujua ya kwamba Martha alikuwa anajishughulisha na ana problem kubwa, kwa sababu ya aina ya type yetu ya aina hiyo, wana problem mingi, wana problem kubwa sana.
Kwa sababu hata kutulia ni vigumu kutulia. Hawatulii. Bwana asifiwe. Na ndiposa Bible inatuambia ya kwamba katika hiki kitabu cha John chapter 11 verse 26, Yesu anamuuliza Mari, anamwambia Martha, mtu akiniamini. Unaona anashughulika na nini? Anashughulika na huyu mtu awachane na mambo mengi, arudi katika faith. Akamwambia mtu akiweza kukua tu na imani, yeye ataishi, akiniamini mimi. Bwana asifiwe. Na hiyo ndio type tunalinganisha na type ya huyo watu ambao wameulizwa, je, unaamini ya kwamba mnaamini ninaweza kufanya hiyo? Bwana asifiwe. Hiyo type ni type ya kimaajabu hii dunia. Cause hata wanapimanga watu. Bwana asifiwe. Anapima hapa ndiye anaweza enda, huyu ndiye anaweza kumfanyia kitu, na anapimia kwenye zile television, anapimia kwa TV. Na ndio sababu anakuambia mimi unajua niliombewa juzi na so unajaribu kutafuta ni nani huyo, nakuta ni mtu fulani amebobea sasa kwa aina fulani ya vituko fulani kwa TV. Bwana asifiwe. Tuko na aina nne ambazo ni aina hatari, na hii moja tumeona ya kwamba ni type ambayo Yesu anauliza ama inaulizangwa, je, unaamini ninaweza kufanya hiyo kitu? Haleluya. Unaamini unaweza? Bwana anaweza. Na ni Bwana anauliza, unaamini hiyo ugonjwa uko nayo, wewe unaamini ninaweza nikaiponya? Unaamini hivyo vile maisha inaendelea? Unaamini ya kwamba mimi ninaweza kufanya mambo yako ibadilike kweli? Maana kuomba anaomba, kufanya nini anafanya, lakini kuna mahali aingii. Na ni Yesu anaongea hiyo maneno, si mimi. Na nimesema ni aina nne ya sisi, sio ya watu wengine. Kwa hiyo si point hata nyinyi nijiweke nje, tuko ndani sisi wote, na hizo type ziko. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya leo mimi ninaomba ya kwamba kwa sababu tunaingia maombi ya mwezi mzima, uangalie uko katika type gani kwenye hizi type, kwa sababu tutakuwa tunapokezana maombi hapa kila siku masaa 24 kwa timu moja, ikienda ikipokeza ile timu nyingine. Wewe ujiulize ya kwamba unaamini ya kwamba, ama ujihubirie, ujiulize, ninaamini ya kwamba huyu Mungu ninaomba, huyu Yesu ninaomba, anaweza hii vitu, ninaweza, ninamuomba. Maana shida ni wengi wetu sisi ambao tuko tuamini ya kwamba Bwana anaweza kufanya, lakini tukiona tunaona tunafanya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Type ya pili ni type ambayo inapatikana kwenye kitabu cha Matthew pia tena kinapatikana katika Mark. Wacha tukiangalie katika Mark, hata katika Matthew inapatikana, lakini tuiangalie katika Mathayo, katika Marko. Marko 9 tena nisomee 20, nisomee 22 mpaka 24. Tuone hiki kikundi pia ambao tuko ndani ya hiki, tuko wengi ambao tuko aina hii ya kikundi.
Marko Mtakatifu 9:22, Biblia inasema ya kwamba na mara nyingi amemtupa katika moto na katika maji amwangamize, lakini ukiweza neno lolote utuhurumie.
Basi hili timu inaitwa lakini, weka hapo, lakini ukiweza neno lolote. Bwana asifiwe.
Yes.
Hii ni timu ambao tuko, lakini Kuamini ya kwamba Bwana anaweza pia ni ngumu. Bwana asifiwe. Hii inasemaga ikiwa Bwana unaweza tu jambo lolote. Hii ndio inakujanga mbele za Bwana tu kuambia Mungu, Bwana mambo mengi, lakini haiamini kama Bwana anaweza. Na inaitwa hii siku ya leo tunaita hii team lakini ukiweza. Inasemana hiyo ni timu ya lakini ukiweza neno lolote. Na ujue hii timu, ninataka ujue mahali ambapo na shida yake mahali imetokea. Shida yake imetoka mbali sana, maana Biblia imesema ya kwamba unasikia walikuwa wanasema hivi, Bible imesema hivi, mara mingi amemtupa kwenye moto, mara nyingi amemtupa, amemwangusha sijui kwa mawe, na mara nyingine amemtupa katika nini? Maji, akitaka kumwangamiza. Hii timu ni timu moja ambayo ilikuwa inaombana tangu zamani mzuri sana. Halo. Ilikuwa inaomba, ilikuwa ni muombaji sana hiyo timu. Lakini ilifika mahali ikaona na ni kama hii vitu haifanyiki. Bwana asifiwe. Ikaona hii vitu hakuna. Hii timu hata ikisoma Biblia inawasomeaga nyinyi. Hata ikihubiri inahubiriaga nyinyi. Hata ikiomba inaombeaga nyinyi. Yenyewe haioni. Na ni kwa nini? Kuna vitu imepitia kwa muda mrefu. Bwana asifiwe. Kuna mambo imepitia hivi katikati kwa muda mrefu, na ikaona hiyo mambo inaiumiza, inaumizwa na hiyo mambo sana. Sasa ikafika mahali ikaona mambo haifanyiki. Bwana asifiwe. Hiyo hata ikiona miujiza ikitendeka hivi na ione na macho, bana, inasemanga hiyo ni maji. Hiyo tunajua. Na kwanza ikisikia watu wakitoa ushuhuda, kama vile tuliomba juzi kwa Mama Mwangi na tukasema kuna vitu kabla ya mwaka inakuja, tarehe na siku kama ya wakati huo, kuna vitu itakuwa si ya kusema na mdomo, vitu ambayo itakuwa ni ya kushikika. Hiyo hata inauliza saa itafika saa ngapi tukunywe tu chai tuende, kwa sababu hizo story tumezisikia miaka mingi sana kwa hii kanisa yetu. Bwana asifiwe. Inaitwa nini? Tumesema inaitwaje hiyo timu? Inaitwa lakini ukiweza neno lolote.
Lolote.
Yaani hiyo sasa ina haijui ni nini inaweza happen, ni nini inaweza fanyiwa na ni nini huwezi fanyiwa. Bwana asifiwe. Inaendeleaje hiyo timu?
Lakini ukiweza neno lolote, utuhurumie na kutusaidia.
Hivyo tu, hiyo inakuwa. Sasa hiyo ninataka uelewe inaishingi tu kwa huruma. Bwana asifiwe. Hata kila mahali ikienda ikiongea inaongeana tu vitu ya ihurumiwe. Chochote inafanya ihurumiwe. Kwa lugha ya kwetu hapa, lugha ambayo tunajua vizuri sisi wote, inaitwa mbeko. Bwana asifiwe.
Amen.
Na Bwana anaiambiaje hii timu? Verse 23.
Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake aaminiye.
Yesu akamwambia ukiweza. Na unaona hiyo timu vile Bwana anaijibu. Unaweza hiyo kitu unaweza ita nini kwa kuangalia yako? Ukiangalia tu vizuri hiyo jibu ya Yesu unaweza kuita nini?
Mimi nikitoka kwa mambo hii sasa, nituseme sasa tuko kwa story, ninaweza sema ni kama dharau ya aina fulani. Sasa hatuko hapo, tuko sasa kwa story. Unaweza kuita ni kama dharau fulani. Ati yeye anauliza ukiweza, anaangalia huyu mtu anaona huyu ni ukiweza, hata wewe ukiweza. Nikiweza, hata wewe ukiweza. Bwana asifiwe. Ukiweza yoyote inawezekana. Wewe ukiweza, kwa hiyo timu inaitwa Ukiweza, nayo inaambiwa ukiweza pia wewe mambo inawezekana. Hii mambo ya injili tunafanyana si ya uongo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hii ni kitu iko na hii ni kitu inawaka. Na hii maneno ya hii kitabu sio maneno ambayo ati haiko, ni maneno iko. Haleluya.
Amen.
Inaendelea ikisema nini verse 24, tukiondoka kwa hiyo timu tuende kwa timu nyingine.
24 inasema ya kwamba mara babaye yule kijana akapaza sauti akasema, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu.
Yeah. Praise God.
Amen.
Mara yule mzee ambao ni grupu ya Ukiweza inajiweka sasa wazi. Naamini, nisaidie kutokuamini.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Si unaona hii ni timu imeishi katika faith, inaishi katika hiyo ulimwengu ya kuitwa watu wa imani. Lakini kuna mahali ambapo inahitaji isongeshwe. Na hiyo timu ndio tunaenda kuingia hapa, kwa sababu tuna mwezi ya maombi ya siku ya mwezi mzima. Na hiyo timu inahitaji ikuje hapa iulize Bwana grace, neema ya kuweza kuamini.
Amen.
Unajua kitu imelaki kwa hiyo timu. Na unajua sisemi timu fulani, na tuko tumesema kichwa cha ujumbe kinaitwa sisi, na aina nne ya sisi, si ndio vile tumesema? So iko hapa na tuko hapa wengi. Aina hiyo ambayo sasa ni vizuri ije hapa iombe ukiweza, lakini sasa iulize Bwana, Bwana niongeze, nisaidie kutokuamini. Na ni nini inatuumiza katika maisha? Na ni nini itafanya Yesu aseme tokeni kwangu siwajui? Ni kwa sababu ya hiyo ninaamini, nisaidie kuamini. Yaani umetumika, umesaa, umehudumu, umekuwa mtumishi mzuri, lakini uko na hiyo problem. Si Mungu asaidie watu siku ya leo katika Agape Solid Rock waweze kutoka katika hiyo maeneo. Haleluya. Waingie katika maeneo mengine ambayo tutaiona pale baadaye nyuma. Mungu asifiwe.
Amen.
Tuangalie timu nyingine ya tatu. Timu ya tatu pia tunaipata katika Mark chapter 1 verse 40. Hii nayo ni aina nyingine tu na iko katikati yetu. Na wakati tunaongea mimi najua unajitafuta wapi, jitafute mahali huko. Mungu asifiwe.
Amen.
Jitafute kwa mahali penye uko. Angalia katika Mark chapter 1 verse 40.
Biblia inasema akaja kwake mtu mwenye ukoma, akamsihi na kumpigia magoti na kumwambia, ukitaka.
Inaitangwa ukitaka.
Yes.
Hii timu nayo inaitangwa uki.
Ukitaka.
Hey. Hiyo ilishakinai. Hiyo ni ile timu ilishachoka. Inaitangwa ukifanya nini? Ukienda. Wewe ukitaka. Yaani kama ni maisha mahali penye ilifika hiyo timu yetu, aina fulani ya hiyo timu yetu inaitangwa tu ukitaka. Na angalia hapo step kama mbili za nyuma. Ya kwanza alifanya nini?
Twende na wewe vile tunaenda. Rudia tena mara ya kwanza. Ya kwanza step 1 ilikuwa ni
Akaja kwake mtu mwenye ukoma,
enda step ya kwanza, hiyo si ya kwanza, sasa enda step ya kwanza.
akamsihi
Akamsihi
na kumpigia magoti.
mambo ngapi?
Mawili.
Akamsihi. Kumsihi, si unajua inakuanga namna gani? Tafadhali, tafadhali. Baada ya kuweka tafadhali mingi, anapiga magoti, tafadhali, tafadhali, tafadhali tu. Inaitangwa ukifanya nini? Inaitangwa ukitaka. Bwana asifiwe. Imagine inapiga magoti, inasii, lakini inauliza ukitaka. Kwa sababu in short imekaa na wewe mpaka imeona wewe ni kuniumizana tu na niumizana. Sasa ukitaka tu, yani tu leo ukitaka. Hii team inajua anaweza. Wangapi wanapata ile kitu ninahubiri? Najua saa zingine nahubiringi kwenyu ninaona ni kama ninajirudia mimi mwenyewe. Leo ninajirudia ama tuko pamoja? Tuko pamoja. Okay. Inaitangwa ukitaka. Unaona ile ingine imeitwa ukifanya nini? Ukiweza. Ile timu ya ukiweza ni ile inaamini unaweza na hata tena wewe hata uwezangi pia. Wangapi mpaka sasa wanaweza elewa ile kitu na preach? Bwana asifiwe. Lakini hii ni ile inajua wewe unafanyanga mambo. Hii ni ile ambao wenye ukoma 10 walipitia kwake na ilikuwa inamjua, inawajua. Ndio huyo wa kwanza, na si huyu ni mwenye alikuwa na ukoma, ndio huyo wa pili, ndio huyo wa tatu, ndio huyo wa nne. Sasa mahali penye imefika, na ukiangalia timu ya aina hii imekutana kutana na yeye mara mingi. Ama si vile tunaweza kuweka hivyo. Inaonyesha imekuwa ikikutana na yeye. Lakini sasa imekutana na imekuja tu na mambo mangapi? Ipige magoti chini na ikusii, ikuulize ukitaka. Si kwamba uwezi, lakini ukitaka. Hallelujah. Si unaonanga hiyo kwa sisi wamama wenye tuko na wazee kwa nyumbani, tunafikanga mahali hapo tunaanza tu kuambia mzee ukitaka unaweza kuninunulia tuka plot. Yaani si ati nini, umeangalia mpaka umejua ka account. Sasa ni ukitaka tu. Inaitwa ukifanya nini? Ukitaka. Weza ya unaamini na ya ukitaka. Bwana asifiwe. Uko kwa gani kwa hizi? Na kama kuna ile ninaona hatari sana ni hii. Kwa sababu hiyo imeenda mwendo mrefu sana. Hiyo ndio ile tumekaa nayo hapa ikafast, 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 ikafast miezi siku tano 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 tano. Hii ya juzi hii yenye imepita, ai, ikafika mahali sasa hiyo ni ukitaka tu Bwana. Hiyo inakuwaga ukitaka. Hiyo hata mkienda maombi nakwambia tu Bwana tu akitaka atafanya. Hiyo hata kuna mistari inatafutanga kwa Biblia. Inatafutanga ile mistari inasemanga Bwana anainuanga yule mtu mwenye anataka kuinua na anashushanga mwenye anataka kushusha. So imeamini hiyo ilishashushwa. Yaani inajua ya kwamba si kwamba hawezi. Sijui kama unaelewa. Hiyo inajua anaweza, lakini ni kutaka atakingi. Ndio hapo unaona inauliza Yesu, wewe ukitaka nihurumie. Bwana asifiwe. But all of that teams Bwana anaipenda. Na ni kwa sababu hakuna timu hata moja ameiwacha hivyo, si ndio? Hakuna timu ameiwacha.
Kwa hivyo wewe uko kwa timu gani? Tunapoenda mwezi mfululizo wa maombi ambao kila timu kwa vikundi vinne utaweza kupatikana kwa hii maombi siku moja 24 hours ukiwa umefunga. Hii ni ile kufunga ya 24 hours. Hiyo naye tena itakushinda tena. Hii ya siku 5 hasa nimeona kweli imekushinda, na hii ya sasa ya 24 hours tena nayo wewe ni ukiweza. Ukiona hiyo mtu kwa grupu yenu unamwambia na wewe ni ukitaka. Anaiambiaje hiyo timu?
Naye akamhurumia, akanyosha mkono wake, akamgusa, akamwambia, nataka, takasika.
Akamfanya nini? Hallelujah.
Amen.
Ninataka takasika.
Takasika.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tuangalie aina zingine tena hapa ya timu ambazo ni tofauti. Moja nyuma.
21.
Hebu anzia 21 tuone.
Kwa maana alisema moyoni mwake, nikigusa.
Rudi tena nyuma kidogo tumujue.
Natazama mwanamke aliyekuwa na ugonjwa ni 20, Mathayo 9:20.
Very good. Aha.
Natazama mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa kutoka damu muda wa miaka 12 alikuja kwa nyuma, akaugusa upindo wa vazi lake. Kwa maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona.
Tuendelee.
Yesu akageuka akamwona, akamwambia, jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako imekuponya.
Hii ni timu ingine inaitwa Imani Yako Inakuponya.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Hii timu ambayo ninajua iko hapa na tuko wengi, hiyo hata kuwe nini inaendeleana kufuata. Na haitakiki kujua ni nani wanaongea na ni nini inaendelea, inaendeleana tu kufuata. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hiyo inajuanga kuna siku itafika. Hiyo sio timu ya kusema ukitaka, hiyo sio timu ya kusema ukiweza. Hiyo ni timu ile inasema mimi ninajua tu siku ile nitamguza hivi, mambo yangu itabadilika.
Amen.
Hata kama kuna mashida niko nayo inanipita kiasi, ninajua tu kuna siku moja mambo itakuja kubadilika.
Amen.
Hiyo inadumu katika kufuata na kumtafuta Bwana. Hiyo haichoki kumtafuta Bwana.